La Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta walishtushwa na mlio mkubwa kutoka mlima wa Mvurya baada ya ndege aina ya helikopta kuanguka. Ndani mlikuwa na watu wawili ambao waliaga dunia baada ya ajali hiyo, huku mabaki ya ndege hiyo ikipatikana leo asubuhi. Watu wawili wameaga dunia baada ya ndege yao aina ya Caravan usajili 5YCFE kuanguka hapo jana mwendo wa saa 1:30 katika mlima wa Mvurya, eneo bunge la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta. Marubani hao wakiwa abiria wa pekee katika ndege hiyo inayoaminika kutoka Arusha, Tanzania, ikielekea kaunti ya Mombasa. Kulingana na chifu wa eneo hilo la Mwanda, Mwokola Moka, anasema alijulisha maafisa wa polisi punde alipopata habari za ajali hiyo, huku akitumia takriban saa 1 kufika eneo hilo maarufu Pango la Mwangeka, ambapo walipata mmoja wa rubani akiwa ameaga dunia huku mwingine akiwa katika hali mahututi kabla ya kufariki muda mfupi baadaye.
Tulipofika tukapata ndege imeharibika, iligonga jiwe na pia ikagonga miti na ikaanguka chini na ikawa imevunjika vunjika.
Tukapata yenyewe hiyo plane ime crash down. Tukapata the pilot mwenye amekuwa identified as one Athman Lugogo Kasuku, already alikuwa ako dead flat, and then kukawa na huyo co-pilot wake mwenye amekuwa identified kama Esther Kamande. Huyo alikuwa bado hajakufa kabisa, alikuwa anahema.
Wenyeji wa eneo hilo la Mwanda wanasema walisikia mlio mkubwa wa ajali hiyo mida hiyo ya saa 1 jioni, huku akisema hali ya ubovu wa anga kutokana na ukungu mwingi huenda ndio ulichangia ajali hiyo katika mlima huo mrefu zaidi ukanda wa Pwani.
So tunaomba mara nyingi wale ndugu zetu marubani, kulingana na area yetu inakuwa ikifika saa 12 kunaanza kuwa na fogu. So mara nyingi wasitumie kukuja huku Mwanda kwa sababu ni it's very dangerous. Hii environment hapa inakuwa na hatari kubwa, na kuna signal pale juu ya Mvurya. So labda huyo mwenye ndege alikuwa anataka labda akijua.